Tuanze.
Jina langu naitwa Harieth Felix Okutangila.
Mhm.
Kabila langu ni Mhaya, mwenyeji wa mkoa wa Kagera, na hapa Dar es Salaam naishi Ukonga, Kitunda, Kibeberu.
Mhm. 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 Mhm.
Mwenyezi Mungu amenijalia vipaji mbalimbali. Kwanza kabisa nikizungumzia kuhusu kipaji changu cha kubadilisha sura, nilikianza nikiwa shule ya msingi darasa la 7. Mara nilipokuwa nikiona kwamba mwalimu hayupo darasani, nilikuwa napenda kufanya kitu ambacho kitafanya wanafunzi wacheke. Hivyo nikabuni kubadilisha sura. Nikawa nikienda pale mbele ubaoni nabadilisha sura, wanafunzi wanacheka wana mbavu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na nilikuwa sina uwezo wa kubadilisha sura nyingi, kama sura tatu tu. Basi wanafunzi wanacheka wanafurahia. Lakini mnamo mwaka 2005 ndo nikaongeza sura zikaongezeka.
Mhm.
Kwanza kabla 2005, ilikuwa 2004, nikaongeza sura zikawa 8, kwa zikawa zimeongezeka 5. Basi nilienda hata kwenye shindano la vipaji la vijana wa Kikristo ambalo lilifanyika Kibaha.
Mhm.
Nilishindana kwenye vipaji mbalimbali. Kwa upande wa uchekeshaji nilikuwa mchekeshaji namba 2 kwa kubadilisha sura 8. Kwa hiyo maana hapo zikawa zimeongezeka sura 5.
Mhm.
Basi na nilishiriki kucheza mambo ya dancing, nikawa mshindi wa pili vile vile. Na UMC, shindano la UMC nikawa mshindi wa 3.
Mhm.
Basi kwa kutoka hapo mwaka 2005 nikawa nabadilisha sura zikaongezeka zikawa sura 24. Basi kwa huko ni kwa upande wa kubadilisha sura.
Sawa, hebu kwanza tuishie hapo hapo kwanza. Sasa unawezaje yani kujibadili hizo sura na kujua kwamba sura hii sio ile ya mwanzo, au hii sura hii ni nyingine na hii nayo ni nyingine na nyingine, na nikitaka niwe hivi nafanya hivi. Hebu kwanza jaribu kutuelezea hapo, alafu tutolee na mfano kabisa hai tuone. Yaani unaposema sasa hivi najibadilisha kuwa sura fulani, unakuwaje? Alafu unajibadilisha tena kuwa sura nyingine, unakuwaje? Na unajaribu kuielezea na hiyo sura.
Sawa kabisa. Hizi sura hizi nazijua kwa sababu ni zangu na ni kipaji changu mwenyewe. Sawa na mzazi, hata kama mzazi amezaa watoto 24 au 25 lazima atawakumbuka kwamba huyu ni mwanangu anaitwa fulani kwa sababu amewazaa yeye. Kwa sababu na mimi ni kipaji kiko ndani ya moyo wangu, hizo sura nazijua.
Mhm.
Kwa mfano na zina majina.
Mhm.
Kwa hiyo nataka nitoe sura.
Yes, anza kwa sura moja kwamba ujigeuze, alafu useme hii sura hii ni fulani, sura hii ni fulani, hivyo hivyo.
Sawa, kwa hizo sura hizo 24, yani jumla nimejumlisha na yangu ya kawaida ambayo inaitwa sura ya mapozi na sura ya kununa, ya kukasirika, yani zimechanganyika afu mpaka na za ubunifu sasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nikianza na yangu kama kawaida ni hii.
Sawa. Mhm. Sawa.
Nakuja sura ya mapozi na tabasamu.
Mhm. Mhm.
Basi nakuja sura ya kununa.
Mhm.
Kimaliza sura ya kununa, nakuja sura ya kukasirika.
Mhm.
Nikimaliza sura ya kukasirika, nakuja sura ya chaudako.
Mhm. Mhm.
Nikimaliza sura ya chaudako, nakuja sura ya ajali ya MV Bukoba.
Mhm.
Maanake inafanana na maiti zilizokufa kwenye ajali ya MV Bukoba. Unaona?
Mhm.
Alafu inakuja ramba ramba.
Mhm.
Ndio mwisho wako. Hii ni ramba ramba kwa sababu natoa ulimi.
Mhm.
Unaona? Alafu inakuja nataka nilale.
Mhm.
Lakini hii inaonyesha kabisa usingizi.
Mhm. Mhm.
Alafu inakuja roho inanitoka.
Mtu akiwa mtoka roho ndo anakuwa hivyo.
Maki hapa ni yani roho inataka kuchomoka. Kwa hiyo ni tofauti na ramba ramba.
Mhm.
Ramba ramba maki nimetoa ulimi.
Mhm.
Hii sijatoa ulimi.
Alafu inakuja mchumba kanikimbia.
Mm.
Maana ni sura mbaya, yani kama ulikuwa na mchumba mpaka naingia mitini. Basi alafu ndo kuna nyingine hii. Hii hapa inaitwa Mwe Bibi Ngoya.
Yeah.
Kulikuwa kuna bibi mmoja huko Mbeya soko Matola, alikuwa anaitwa Bibi Ngoya, alikuwa anapenda sana timu ya Simba na Yanga.
Mm. Mm.
Basi alikuwa anapenda sana Mohamed Mohamed, akikaa kibarazani Mohamed Mohamed, Mohamed Mohamed. Sasa yule bibi amezeeka, kwa sura yake ndo kama hii.
Mm. Mm.
Alafu ndo kuna hii nyingine. Basi alafu na nyingine
Hiyo ndo inaitwaje hiyo?
sasa nyingine majina kidogo yananipiga chenga mpaka niangalie kwenye daftari langu, maana na sura zangu na majina.
Mm. Yeah. Mm.
Alafu kuna hii hapa. Hiyo unaona ni tofauti pia na lambalamba kwa sababu ulimi wako umeenda chini. Ile ya lambalamba ulimi uko kama mbwa vile anataka kumeza kitu.
Mm. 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 Mm.
Alafu na hii.
Mm.
Alafu kuna hii.
Mm.
Hapo sijui zimefika ngapi, maana sihesabu.
Nafikiri ziko nyingi sasa, ziko nyingi.
Eh? Basi hata usipotoa zote.
Yeah. Okay,
Inatosha. Maana kwa leo tu hizi 10 na zimefika na hakika.
sawa.